Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikunyanyua kama uko wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikunyanyua wakati ambapo ulikuwa na wazo. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa na nini? Na wazo ya kwamba ninahitaji kubadilisha mawazo yangu, kubadilisha mitindo yangu, kubadilisha hali niliyomo, hali nyumba yangu iko, hali mke wangu ako, hali ya watoto wangu waliko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni lazima ukaweze kuwaza, ni lazima ukaweze kutamani ya kwamba ni lazima nikaweze kubadilisha. Ndio maana Mungu aliweza akakuchagua, ndio maana Mungu aliweza akakuweka pembeni. Na wakati ambapo unakawia mahali pale, unakataa the will of God kufanyika ndani ya maisha yako, ndani ya wokovu wetu, ndani ya kanisa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umesema mimi sita affect the surrounding. Word. Bwana asifiwe sana. Word, Biblia. Word ni nguvu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaposoma neno, neno likiwa ndani yetu kwa wingi, Bwana asifiwe sana, kila kitu itakuwa sawa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Changamoto zitakuja, lakini tutapambana, tutaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Zitakuja, lakini tutapenya, tutapenya, tutaenda. Na wakati ambapo tumepenya, hapo ndipo watu wanaanza kushangilia. Let me tell you this. Ukiwa na ndugu yako ni mlevi, Bwana asifiwe sana. Ni nani?
Amen.
Ni mlevi.
Mlevi.